Mvutano wa kijeshi kati ya Iran na Marekani umezidi kupamba moto baada ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutangaza kuwa imefanya mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya Marekani katika kambi mbili zilizoko nchini Kuwait na Bahrain. Hatua hii imetajwa na Teheran kuwa ni ya kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vitano vya pwani vya Iran. Serikali za Bahrain na Kuwait zimethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo ya droni na makombora, huku hali ya tahadhari ikiendelea kuongezeka katika eneo zima la Ghuba. Jeshi la Kuwait limesema mitambo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kudungua ndege zisizo na rubani na makombora ya balistiki mawili yaliyokuwa yakielekea nchini humo asubuhi ya Jumapili, muda mfupi baada ya mashambulizi ya Marekani. Kuwait, ambayo inahifadhi kambi kubwa ya jeshi la Marekani, imesema hakuna ripoti zozote za majeruhi au uharibifu uliotokea. Nchini Bahrain, Wizara ya Mambo ya Ndani imeeleza kuwa mashambulizi hayo ya Iran yamesababisha uharibifu katika jengo la makazi karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa, ingawa hakuna mtu aliyepoteza maisha. Bahrain inahifadhi makao makuu ya kikosi cha tano cha jeshi la majini la Marekani, ingawa jengo lililoharibiwa halikuwa karibu na makao hayo makuu yaliyoko katikati mwa mji wa Manama. Wizara ya Mambo ya Nje ya Bahrain imetoa taarifa ikilaani vikali tukio hilo, ikieleza kuwa hatua hiyo si tukio la kupita tu, bali ni mbinu ya makusudi na mpango endelevu wa uvunjifu wa uhuru wa taifa hilo. Mashambulizi haya yanajiri kufuatia hatua ya Marekani kufanya mashambulizi kwa siku ya pili mfululizo dhidi ya maeneo ya Iran, ikiwemo Sirik, Bandar-e Lengeh na kisiwa cha Qeshm. Jeshi la Marekani limesema lililenga miundombinu ya ujasusi, mifumo ya mawasiliano, vituo vya ulinzi wa anga, maghala ya kuhifadhia ndege zisizo na rubani na uwezo wa kutega mabomu majini. Hii ilifuatia shambulio dhidi ya meli ya kibiashara iliyokuwa inasafirisha mafuta katika mlango bahari wa Hormuz. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC kimekiri kuhusika na mashambulizi hayo dhidi ya kambi ya anga ya Al-Asad nchini Kuwait na makao makuu ya jeshi la majini la Marekani nchini Bahrain. IRGC imetoa onyo kali ikisema kuwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kutasababisha kusimama kabisa kwa michakato inayoendelea ya kutafuta amani na kuonya juu ya jibu zito zaidi iwapo mashambulizi dhidi yao yataendelea. Rais wa Marekani Donald Trump kupitia mtandao wa kijamii ameishutumu Iran kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kwa kushambulia meli na kuonya kuwa Marekani inaweza kufikia hatua ya kulazimika kumaliza kazi kijeshi. Trump ameonya kuwa iwapo hilo litatokea, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitakuwepo tena. Wakati huo huo, mataifa mengine ya Ghuba yakiwemo Oman, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu yameungana na Bahrain na Kuwait kulaani mashambulizi hayo, yakisisitiza mshikamano wao na kupinga vitendo vyovyote vinavyotishia usalama wa kikanda. Wachambuzi wanaonya kuwa mapigano haya ya kulipiza kisasi yanaweza kusababisha hali kuwa mbaya zaidi na kuvuruga juhudi za kufikia makubaliano ya kudumu ya amani. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita.